Moja kati ya interviews za hivi karibuni ambazo amezifanya rapper Sexyy Red aliweza kuulizwa swali hili hapa kwamba ni kitu gani romantic ambacho ulishawahi kufanyiwa na ukahisi man unapendwa kinoma. Sasa alichokijibu Sexyy Red ni hiki, alisema kwamba nilikuwa sekondari tu, mpenzi wangu alikuwa amenizidi umri kidogo na ilikuwa ni siku ya wapendanao, siwezi kusahau. Mpenzi wangu huyo aliweza kuninyang'anyia mtu pesa na akaja kunipatia mimi. Yaani anamaanisha kwamba yule jamaa aliweza kumnyang'anya mtu pesa ama kumpora na akaenda kumpatia Sexyy Red. Akasema pia alinipa na mkanda aliyoiba. Nilishangaa sana kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kunifanyia kitu kama hicho, na hicho ni kitu ambacho kwangu hakitowahi kufutika wala kusahaulika kwa sababu ni kitu cha kumbukumbu kubwa ambayo hawezi kuisahau. By the way, jamaa aliweza kumpolea dola 13 kutoka kwa mshikaji mwingine, alafu akampatia yeye siku ya Valentine. Hichi ni kitu ambacho hawezi kukisahau. Na niambie wewe pia kwenye comment section ni kitu gani ambacho ni romantic huwezi kukisahau ulishawahi kufanyiwa na mpenzi wako ama ex wako pia. Kama yeye huyu alikuwa ni ex wake, ni kitambo by the way, lakini still anakumbuka. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Gave me the belt he stole, and it was just so sweet because he was out of breath and stuff. He's like, here, I just got this for you. I was like, oh, so sweet. Thank you. Because nobody never did nothing like that for me. He stole for me, so I'm like, oh, you did that for me, really?
How old were you?
I was like 15. I was 15. Yeah, 15. That was my first boyfriend. And that's the first time somebody ever had got me a gift or tried to do something for me. And I know he didn't have it, so the fact that you still made a way and you did what you had to do, that was nice. And it was only $13, but it was nice. And it was a fake Gucci belt. But I was so, it was sweet.